Kitab ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديد من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا ويبطل الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم قبلت الكلمات تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. ثم صلاة وسلاما دائمين ومتلازمين على المبعوث رحمة للعالمين وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kupata fursa hii ya kuzungumza na nyie kidogo. Kwa jina naitwa Issa John Luvanda, na ukiona kuna John katikati unajua kabisa kwamba ndugu yetu ni moja katika wageni katika Uislamu. Tumekuja kuthibitisha kwamba Uislamu ni dini ya kweli. Mwenyezi Mungu anasema inna dina inda Allahi al-Islam, na aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillati 'ala al-mu'minin a'izzati 'ala al-kafirin yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna laimatan laim dhalika fadlullah yu'ti man yasha wallahu wasi'un alim. Haya yote ni maneno ya kunawirisha Uislamu. Sisi tumezaliwa katika Ukristo, tumelelewa katika Ukristo, tumesoma katika Ukristo na tumefanya kazi ya makanisa katika Ukristo. Lakini alhamdulillah, baada ya kuwa tumesilimu tulipokelewa vizuri na mashehe, kwa sababu walijua harakati zetu za ukafiri, na baada ya kuingia katika Uislamu wakathamini ule mchango wetu wa kuingia katika Uislamu. Tukakaa kwao tukatizama mawili matatu ili tuweze kuinusuru hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna zawadi nzuri ndugu yangu Muislamu kama Allah anakujalia kukupa elimu ya dini. Wanasema wasomi kwamba Allah akitaka kukupa chochote kile kilichokuwa kizuri, yufaqihu fi dini, Mungu anakuzindua katika dini. Na hilo ndio jambo kubwa. Ukiona umezinduka katika dini, wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuchagua. Sasa mkiona tunakosea kosea aya za Qur'ani, basi mtuwie radhi, mjue huyu bado mchungaji, msije mkasema kaja mtu mmoja mnene pale msikitini kwenu anachafua Qur'ani, watu wanamtizama. Sisi ni ugeni, hatujazoea haya. Sisi tumezoea tu Bwana akae nanyi. Hayo ndio tuliozoea sisi, lakini hizi Qur'ani nzito, wenyewe wanasema unapoisoma Qur'ani i'taa kullu ilfa haqqahu wa mustahaqi min as-sifati wal hudud wa madda wa khairu dhalik. Hiyo bahari bado mimi nilikuwa naongoza makanisa, huyu kayapunguza makanisa 48 huko kwetu Tanzania. Mkoa mmoja wa Iringa ni mmoja ambao katika mikoa yenye historia kubwa kabisa katika nchi yetu hii ya Tanzania. Makanisa 48, ndani yake kuna makanisa 9 makubwa. Huu msikiti unaweza kuingia mara 7 au mara 8, na unajua nyinyi makafiri wanavyojenga majumba yao ya ibada. Lakini alhamdulillah, Allah ametutoa, ametuleta katika Uislamu na ametunawirisha katika hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunafanya harakati za dini ndani ya nchi yetu na nje ya nchi kwa ajili ya kuhakikisha kalma tukufu ya la ilaha illa Allah inafika.
Tumetoka kwenye kufuru, ilikuwa inafika Jumapili kama hizi, wallahi wanapanga maofisa wa serikali, viongozi wanapanga foleni hapo, kipindi cha ibada ya kitubio, kila mtu anakuja anatubia madhambi yake aliyokuwa nayo. Wewe unamkamata kichwa tu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kuanzia hivi sasa umesamehewa dhambi zako hapa duniani mpaka mbinguni. Kanisa lote linaitikia amin, hana dhambi. Lakini hachukulii namna gani kwamba binadamu mwenzako anaweza akakusamehe dhambi zako. Yeye anaona ni moja katika utaratibu wa ibada. Na sisi kinachotuponza sana Waislamu ni kwa sababu Uislamu wetu hatutaki kuujua. Hilo ndio tatizo kubwa. Yaani mtu akiingia msikitini, yeye akishasema tu assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, kila kitu anajua. Anakuambia Qur'ani tumeizoea, hadithi tumezizoea, mawaidha tumeyazoea. Lakini makafiri sivyo. Akiingia kwenye nyumba ya ibada hatoki wallahi mpaka ahakikishe mchungaji, pastor, bishop anapanda gari anakwenda nyumbani kwake kule, umeona, anakwenda anakoishi, ndio watu wanaanza kusalimiana, habari za biashara, habari za kazi, mambo yanaendaje, umekwama wapi? Leo sisi Waislamu ukisimama tu msikitini unabaki na watu wachache wazoefu na pepo ambao washajihesabia wako peponi, washatoka siku nyingi, wanaenda kujadili akina Ronaldo, akina Messi, Argentina ilikuwaje, wamejitahidi. Yaani wanajadili vitu ambavyo havina msaada kwao. Huo ndio mtihani tuliokuwa nao, na ndio tunashindwa namna gani, kuna nini? Ndio maana Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wama lakum alla tunfiqu fi sabilillah walillahi warithu samawati wal ardh. Mna maradhi gani? Mbona mioyo yenu hamuitoi katika dini, hamuwekezi katika Uislamu? Mnaumwa nini nyinyi Waislamu? Mungu anauliza wama lakum, mnaumwa nini? Mbona nafsi zenu hamjitolei katika dini, hamjiweki rehani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hamweki dhamana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mkajua ni wakati wa kusikiliza mawaidha na kupata changamoto za maisha katika Uislamu na muweze kubadilika katika nafsi zenu. Mungu anatuuliza nini kinachotuuma? Ni maradhi gani? Kifadulo, kipindupindu, malaria, ukimwi au maradhi ya akili, mpaka tunaona kwamba Uislamu ni wa kawaida, ni simple tu, yani ni jambo ambalo ni la kawaida. Waislamu tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Tukifanya mchezo, Mungu atazidi kuleta makafiri, wanaacha nini? Wanaingia katika Uislamu. Usije ukashangaa pengine nusu ya Mombasa yote maimamu wote ukiwauliza anaitwa Abdul Qadir Joseph, Abdurrahman Joni, Abdurrahman nani, unajiuliza wamekuwaje, wamekuja huku? Si kana kwamba labda Waislamu hawako, bali Waislamu wameuacha Uislamu wao. Na kulitaji dini sio kubadilisha jina. Unaweza ukaitwa Abdurrahmani bin Aufi bin Juma bin Hamisi, jina refu kama mabehewa yale ya treni yanayokwenda kule Nairobi kutoka Mombasa. La mwisho ndio wakajua kumbe huyu asili yake ni Mdigo. Umeelewa? Kila lilipokuwa linatajwa jina lake tunajua labda ni ukoo wa Mtume, ukoo wa Mtume, ukoo wa Mtume. Mwisho unasikia linatajwa jina la Kidigo mwishoni. Kubadilisha majina si lazima. Mwisho unajikuta wewe jina ni Muislamu, lakini Muislamu wako umekuwa mbali. Angalia Ukitonga huyu alikuwa kafiri huyu, lakini alhamdulillah tulifanya juhudi tukafanya harakati kaingia katika Uislamu. Sasaka huyo hapo leo mashallah, alikuwa si Muislamu, leo yuko katika Uislamu na ameumwa hapa Mombasa, na watu wengi mmemsaidia mpaka Allah kampa afya, kampa nguvu, na baada ya kupona anakumbuka kwamba kuna kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe Muislamu umekaa tu, ukiona nini umekaa huna habari ya Uislamu. Mimi nimesimama haya machache kwa sababu tuna ziara ya kwenda Ukambani kwa huyu bwana, na alhamdulillah nimemwambia tujitahidi kuandaa muhadhara hapa Mombasa tuweze kufanya kupata nguvu ya kwenda huko Ukambani. Unajua ukienda sehemu ambazo hazina Waislamu hata kula kulala inakuwa ni shida. Uongo kweli?
Nimekwenda mimi Kongo, mji mmoja unaitwa Kiliba. Wallahi mwaka jana Kiliba, wale wa mapasta wanasema toka ardhi ya Kongo imeumbwa, hatujawahi kumuona Muislamu anatuita tuje katika Uislamu. Mji mzima una watu zaidi ya 7,800 kwa ripoti ya mwenyekiti wa kijiji anasema hapa tuko zaidi ya 7,800, ni watu wengi sana. Waislamu wako 9 na hawaelewani, wanagombana. Hao Waislamu wako 9 tu hawaelewani. Nimefanya mkutano mimi muhadhara, uwanja wa mpira umejaa watu, nikajua hapa watu wapo. Naambiwa hapa shekhe, usipate tabu, Waislamu tuko 9 na wanne hawajaja, hawajatuunga mkono katika hizi harakati, wako na mambo yao. Hawa wote waliojaa ni makafiri watupu. Wallahi tulianza muhadhara saa 2 asubuhi mpaka inafika saa 12 jioni, watu 20 tumeingiza katika Uislamu. Lakini wale Waislamu waliotuita wanasema tu muhadhara na siku 7, lakini uwezo wa kukulisheni nyinyi wahadhiri ni leo na kesho. Kesho kutwa hatujui mtakula wapi, japokuwa hawa Wakristo wanajaa kwenye mapasta walisimama wakasema hivi, hatujawahi kuhubiriwa mawaidha kama haya, hatujawahi kuona mtu Biblia iko kichwani, Qur'ani iko kichwani, mapasta wanatafuta mistari ya kuwajibia, lakini nyinyi mistari yote iko kichwani. Tunakuahidi mashehe, tunaongeza siku 7 sisi Wakristo, na kila siku Mkristo anayekuja hapa alete faranga 1,000 kwa ajili ya wageni. Tulikuwa tunakusanya faranga 400,000 kwa siku, ni hela nyingi kama 800,000 ya Tanzania, 400,000 kwa siku kutoka kwa Wakristo. Wana hamu ya kusikiliza maneno ya Mungu. Waislamu tumekaa huko tunagombana, hutuba inafaa au haifai, maulidi yako au hayako. Tena tuko mjini tumestarehe kabisa, na vijijini huko kumeoza, kumenuka huko. Ikiingia Krismasi, Wakristo Waislamu wote wanachinja mambuzi Kongo, wengine wakikosa wanachinja mbwa Kongo, wanakula mpaka nyani, mbwa, wanasherekea pamoja wakijua kwamba haina shida. Mpaka Wakristo wengine hawaulizi hii ni nyama, Waislamu wengine hawaulizi hii ni nyama gani, na wao wanapiga kumbe nyama ya mbwa, nyama ya nyani wanakula. Wale wanaokaa huko Kongo hawanajua hizi habari. Leo ukisimama ukiwaambia wafadhili, hebu thaminini kazi ya dini, tufanye kazi. Nyinyi hamwezi kusema, mnawaogopa hawa makafiri, lakini kieni nguvu zenu. Sisi ambao tumejitolea, wallahi tutafanya kazi. Mimi karibu jela 5 Tanzania, nishalala kila jela kwenye moja mwaka moja, mingine miezi 6, mingine miezi 3. Nikipelekwa jela huwa nasema alhamdulillah. Ukiomba kibali kwenda kuhubiri gerezani hupewi, wanatafuta wajinga wajinga wale wasiokuwa na dini, ndio wanaambieni muongee na Waislamu wenzenu. Sasa watu ukikamatwa Tanzania ukaambiwa swali la kaa hizi mbili kwamba Allah, kile kibali nilichokuwa nakitaka nije huku, sasa umenipa mwenyewe, nipe kazi nifanye humu ndani. Kinachokutoa gerezani, wakishasikia leo kasilimisha watu 9 na bado yuko humu ndani, makafiri wanaulizana mpaka akitoka hapa, hii jela yote ni Waislamu, na hawa waliosilimu wana imani ya ajabu, wanaweza kuvunja hata ya mageti haya wakatoka nje. Bora atolewe huyu apewe dhamana, au anahudhuria mahakamani, na kesi ikiisha tutajuana huko mbele, ndio unatolewa ndani. Wewe unaweza shekhe, umekaa unahesabu hela mpaka unasema hizi nitamalizia kesho, hizi nitamalizia kesho kutwa. Dini ya Allah inakwisha. Hii misikiti mnaojenga inatakiwa ijae watu wenye imani, wenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Tuseme la ilaha illallah. Naomba nisizungumze sana, lakini inshallah tuko kwenye program ya kuandaa mihadhara miwili hapa ni Mombasa, na inshallah maimamu hawa tunazungumza nao, tukipata maeneo tutaweka mihadhara yetu, lakini nakuombeni kwa ajili ya Allah. Leo ni siku ya Ijumaa na ina baraka na ina siri kubwa sana. Ukiona unaondoka kwenye jihadi, basi ujue wewe umehesabiwa kwamba umo kwenye harakati za dini, hata kama una mamilionea. Umenielewa sijui? Wangapi wamekuwa na mapesa? Mobutu Sese Seko amefia nchi za watu, ana kilo 20 na kaacha, yani watu maiti yake hata kwenye sanduku hawakubeba, walibeba kwenye mfuko namna hii, maana alikwenda kama mkimbizi, wakaambiwa amezikwa na watu 15. Ameacha mabilioni kule Zaire, ameacha mapesa.
Maana kuna wazee wale wa dhikri wale wanafanyaga jirani zile, huwa tunawadharau sana, lakini wana maneno mazito sana. Utawasikia wao wanaimba kwenye dhikri zao, wala tajmau minal mali wala tadri man tajmau. Wao unaona kama wanafanya upuuzi kwamba hawa hawana lolote katika dhikri zao, katika jirani zao, lakini wanakuambia hivi, wala tajmau minal mali wala tadri liman tajmau, usipende kukusanya mali lakini hujui unayemkusanyia ni nani, na ukafika kwa Allah ukawa mkono mitupu na mali uliokuwa nayo. Wenye akili wanakusanya mali kuwekeza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wajinga wanakusanya mali kwa ajili ya kutia ufisadi katika miji, kuharibu wake za watu, kuharibu watoto wa watu, kuharibu miji ya watu kwa mali zao. Usidhani kwamba labda hao ni vipi, Mungu ndio amewapangia. Mimi na wewe Allah amekuchagua usimamie dini ya Allah, usimame katika njia ya Allah. Sisi tuliacha magari, mimi na silimu, nimekwenda kusilimu msikitini nikiwa naitembelea gari la milioni 50 na msalaba nusu kilo huko hapa shingoni, mpaka leo tattoo iko hapa, umeelewa? Sio kwamba nilichora kwa wino, ni ule msalaba nilikuwa nabeba wa fedha, shehe, nusu kilo, ili imani ipate kutulia. Lakini nikakubali kuacha kila kitu, nikakubali kuingia katika Uislamu ili nikainusuru dini ya Allah. Mashehe wakanipa walichonipa, lakini nafanya kazi ya la ilaha illallah. Vipi wewe leo utaona tabu 10,000 yako ikafanya kazi ya Allah, 5,000 yako ikafanya kazi ya Allah, 2,000 yako ikafanya kazi ya Allah, bado nasema bado niongezee, bado niongezee, mwisho inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakuna ulichokikusanya. Na kuombeni kwa ajili ya Allah. Nazungumza na watu wenye akili, watu timamu, wametulia humu msikitini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji nguvu zenu. Mimi nimealikwa na safari kwenda huko Ukambani, hawa wamekuja kunichukua boda jana, alhamdulillah nimeingia hapa na tunafanya harakati za kwenda Ukambani kwenda kufanya kazi. Nina siku kama 40 au siku ya miezi miwili, alhamdulillah nikimaliza narudi tena Tanzania. Huko kwetu pia nchi yetu ni kubwa, unajua sasa hivi huko zaidi ya milioni 70, japokuwa serikali yetu inatuambia tuko milioni 59. Tena ajabu sasa safari hii wanawake ni wengi kuliko wanaume. Mimi nikamwambia hapana, mara nyingi hizi sensa mnahesabu usiku, kuna mashoga wanavaa kama wanawake na wao mmewatia humo, mnaona wako wengi, kumbe hawako. Dunia imeharibika hii, na wao wanahesabiwa kwamba ni wanawake hawa, maana mtoka linajikwatua dume nzima, ukiangalia limelegeza jicho kuliko hata mwanamke. Likikuuliza unaitwa nani? Mimi naitwa Elena, umeelewa? Kumbe jina lake Paulo. Mmechukua hizi hesabu mkatia huko, mkaona hawa wako wengi. Na kuombeni Waislamu kwa ajili ya Allah, tuseme inshallah. Na kuombeni kwa uchache wenu huu, tukae shura. Tunahitaji tupate japokuwa 20,000 leo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuseme inshallah. Tunahitaji tufanye tupate nguvu, na harakati zetu mnazijua. Ingieni kwa maneno YouTube humu, angalia tunapopambana na makafiri. Wallahi nilienda Nairobi, mchungaji mmoja kagoma kuingia katika Uislamu. Nikamwambia wewe ukigoma katika kuingia katika Uislamu unathibitisha kwamba Qur'ani ni kweli, kwa sababu Qur'ani na mambo haya mawili, imeweka pepo, imeweka moto. Lazima wapatikane wa kwenda motoni, iwe Qur'ani imesema ukweli, na wapatikane wa kwenda peponi, ili Qur'ani iseme ukweli. Wewe ukisema mimi sitaki, manake Qur'ani imesema kweli, kapatikana mtu wa kwenda peponi. Ukisema nakubali, Qur'ani imesema kweli, apatikane mtu wa kwenda wapi? Peponi. Sisi wote tukiingia peponi itaonekana Qur'ani inasema uongo, manake watakosekana wale wa kwenda wapi? Motoni. Kwa hiyo unapogoma wewe unathibitisha kabisa kwamba kweli Qur'ani imesema kweli, mimi ni mtu wa motoni, na ukikubali inathibitisha kweli wewe ni mtu wa peponi. Na kuombeni Waislamu, mani awwal kwa ajili ya Allah, naomba nipate witri japokuwa ya watu 7, tuseme inshallah.